Subscribe Mwananchi Digital.
Kuhusu fedha za FIFA na hizi zimezokuja. Mimi mwenyewe muda mwingi na nipo kwenye vyombo vya habari nafuatilia kwa karibu mambo yanaendelea kwenye mitandao. Kwanza ni dhana yenyewe kwamba kwa nini fedha za FIFA, hilo ni jambo kubwa. FIFA sio leo kwamba ndo wameanza kutoa fedha hizi. Hiyo sasa hivi tunapoongelea fedha za FIFA tunakuwa tunaongelea kuhusu FIFA Forward 2. Ndo kichochote ambacho atakiongelea kwenye jambo lote liwe la fedha, la manunuzi na mambo mengineyo, basi unakuwa umejikita kwenye kitu kinaitwa FIFA Forward 2. Na hii FIFA Forward 2 yenyewe ni kama ndiyo guideline ya FIFA kwenye matumizi yake ya miaka minne. Kwa sasa hivi hiyo FIFA Forward 2 inaanza 2019 na itaisha 2022. Unaweza kuona ni cycle ya World Cup, na wameifanya hivyo kwa makusudia maalum kwa sababu sehemu kubwa ya mapato ya FIFA huwa wanayapata baada ya mashindano ya kombe la dunia, yanawapaga fedha ambazo zinasaidia na wenyewe kusaidia wanachama wao. Kwa hiyo sasa FIFA Forward 2 ni kama mkataba wa hiyo FIFA Forward 2 regulation, na ni mkataba ambao sisi ambao ni member association kwa maana ya MA huwa tunaingia na FIFA kwa kutengeneza kitu kinachoitwa Contract of Agreed Objective. Huo ni mkataba ambao mnakuwa mmekubaliana wa malengo kwa miaka hiyo minne ambayo mmekubaliana na FIFA, na malengo hayo huwa sisi tunayatoa kutoka kwenye strategic plan ya taasisi. Kumbuka wakati ule ndugu Wallace Karia anaingia kwa rais wa TFF, alikuwa na first 11 ya Wallace Karia. Sasa ile first 11 ya Wallace Karia tulitengenezea mpango mkakati wa taasisi. Kwa hiyo ndio vipaumbele vya taasisi kwenye kipindi ambacho yeye anakuwepo madarakani. Na huo mpango mkakati ndio tulikuja kuweka kwenye hizo contract of agreed objectives, kwa maana ya makubaliano ya malengo maalum ambayo tumekubaliana. Na ni document kabisa ambayo inakuwa imesainiwa na rais wa FIFA pamoja na katibu mkuu wake, na kwa maana federation anasaini rais wa TFF na katibu mkuu, kwa maana yake mimi ndo nimesaini hayo malengo. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ilivyo kwamba inakuwaje mwanzo wa hizo fedha. Sasa fedha zinapatikanaje? Kwamba ukienda kwenye FIFA Forward 2 regulation utaona kwamba sasa hivi kila mwaka hizi nchi wanachama huwa zinapewa dola milioni 1, na leo niziseme sasa kwa fedha za kwetu, kwa tukisema kwa mwaka huu dola milioni 1 ni karibu shilingi bilioni 2 na milioni 300 kwa maana ya fedha za Kitanzania. Kwa hiyo FIFA kila mwaka kwa Tanzania wanatupa karibu bilioni 2 na milioni 300. Na wanazitoaje? Huwa wanatoa Januari pamoja na mwezi Julai. Wanapozitoa mwezi Januari, maana yake wanatoa bila masharti, lakini sio kwamba bila masharti, maana yake ni kwamba lazima uwe umepita umekizi vigezo vya ukaguzi vya mwaka ambao umepita. Kwa hiyo wanatoa mwezi Januari na mwezi Julai, na kwenyewe waga kuna masharti yake ya kuweza kuwapa. Sasa hizo bilioni 2 na milioni 300 kwa fedha za Kitanzania, maana yake ni fedha zinazoitwa operational cost kwa ajili ya kusaidia uendeshaji wa taasisi wa shughuli zake za kila siku kwa mwaka mzima. Na shughuli za taasisi wote tunajua, na wameziainisha kwenye hiyo FIFA Forward 2 regulation kwamba kuna issue za timu za taifa, kuna issue za utawala kwa maana ya mishahara, mishahara ya technical staff kwa maana ya makocha wale ambao wameajiriwa timu za taifa, lakini kuna kusaidia program za vijana, kuna program za wanawake, kuna issue za website na social media ambazo sisi tunazo hapa, kuna utilities hapa za kila siku za taasisi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wameviainisha kwamba ndo matumizi, na kwa sababu ni makubaliano basi hizi fedha huwa unazifanya kupitia yale makubaliano ambayo mmefanya. Lakini mwezi Julai wakati wanazitoa mara ya pili huwa wana kriteria nyingine 10 wanakuwa wameongezea. Kwa hiyo unaweza kuona changamoto yake kwenye kwamba kuna vitu 10 ambavyo wanaviongeza sasa mwezi Julai kwamba hivi lazima uwe umevitimiza kwenye huo mwaka husika. Cha kwanza huwa wanataka timu yako ya taifa kwa maana ya senior A team iwe imecheza mechi za kimataifa zisizopungua 4. Hilo ni kati ya kriteria ambayo ni muhimu. Kriteria nyingine, uwe na timu ya taifa ya wanawake ambayo Imecheza senior ya wanawake kwa maana ya timu ya kina dada, hiyo imecheza mechi zisizopungua za kimataifa 4. Lakini vile vile wanakutaka uone criteria nyingine ya tatu kwamba una timu za vijana 2 ziwe zimecheza mechi za kimataifa zisizopungua 4. Kwa kama una under 17 hiyo imecheza mechi 4 za kimataifa, na kama una under 20 hiyo imecheza mechi 4 za kimataifa. Kwa maana yake kwenye timu za vijana wewe umecheza mechi zisizopungua 8 za kimataifa. Vile vile unatakiwa kwenye timu za watoto wa girls, wasichana, uwe una timu 2 na zenyewe zimecheza mechi zisizopungua 4 4. Kwa na yenyewe mechi za kimataifa 8 kwa maana ya under 17 na under 20. Lakini vile vile kuna criteria nyingine kwamba uwe na ligi za vijana hizi ambazo umecheza, kwamba kwa maana zile zimechezwa miezi 6, lakini zile zimeshirikisha minimum ya timu 10 na maana yake mechi ziwe zisiwe chini ya mechi 90, kwa sababu wamefanya tafiti wanaona kwamba ni vizuri hao watoto wakipata muda mwingi wa kucheza. Na hiyo sio tu category moja, maana yake ni under 17 pamoja na under 20 au under 15, ambao sisi tumechukua under 17 na under 20. Kwa hiyo hapo lazima uwe na ligi za namna hiyo, lakini vile vile uwe na ligi vile vile ya wasichana na yenyewe ya under 15 na under 17 kwa muda wa miezi 6 ambazo zisiwe imepungua mechi zaidi ya 90. Kwa hiyo ukiwa ni hivyo unakuwa umetimiza. Lakini kuna masharti mengine kwamba lazima uwe na ligi ya wanawake ambayo vile vile itachezwa kwa zaidi ya miezi 6 na ina mechi zisizopungua 90. Lakini vile vile lazima uwe na local competition ya aina yote ya wanaume ambayo na yenyewe inachezwa si chini ya miezi 6. Lakini vile vile wanataka uwe na program ya waamuzi. Kwenye program ya waamuzi ambazo ukiwa umefanya kwa uchache basi uwe umefanya workshop zisizopungua 10 za kufundisha waamuzi wako. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo hapo, lakini vile vile wanataka uwe una system ya usajili ambayo imekuwa connected na FIFA. Sisi hapa tunayo FIFA Connect. Kwa hiyo ukiangalia hizo ndio mambo ambayo wao wanakupa fedha zao ukiwa umekizi yale ya kwanza kabla Januari na yale ya Julai. Lakini hawaishii hapo tu, kwamba sisi kama TFF huwa tunatakiwa tu tumepeleka ripoti zetu za ukaguzi kabla ya tarehe 31 mwezi Juni. Kwa kama haujapeleka hizo, maana yake na yenyewe itakufanya wewe usipate hizo fedha. Kwa hiyo hivyo ni vitu. Lakini hawaishii hapo vile vile kwamba na wao wanakuwa wameshafanya sasa ukaguzi kwa maana ya mwaka ambao uliotangulia kuhakikisha kwamba umekizi vigezo vya kupata hela ya FIFA. Na ndio nataka nizungumzie hapa, kwa sababu wakati mwingine huwa ukisikia maneno kwamba kuhusu hizi fedha za FIFA, wakati mwingine ukiwa unaangalia unaona ni changamoto kubwa sana. Aidha ni uelewa wa watu, au watu hawataki kufanya tafiti kabla ya kuongea hivi vitu, au wanataka kuongea vitu vya kijiweni. Kwa hiyo hizi fedha za FIFA zina masharti makubwa na hazina siri. Ukienda kwenye website ya FIFA ukitafuta FIFA Forward 2 Regulation utapata masharti ya kutumia hizi fedha za FIFA.
Subscribe Mwananchi Digital.